Competition sahi juu. These people are so unfair. Wanatarajia tunatoa wapi 85,000 kila siku ya kuvote?
Daily.
Daily. And it's not only me, hadi other competitors.
10, like 10 of us, of you guys. Sorry. Unataka kumwambia?
Nani? Nataka ni find out kama kwa contract kuna mahali walisema you cannot go home or something like that. Alafu ndo tutoke. But thank you guys for the support. I tried. I gave it my best. Thank you so much. Wengine wanasemaje? Hata hao wamechoka. Juu hata ukuwe tajiri aje, hakuna venye
It's okay, mama. It's okay.
hata ukuwe wewe ndo president wa Kenya ama wa country fulani, ukiambiwa utume kila siku 85,000, really? 85,000 every day. How do we do that? Even if you're like the richest person, it's draining. It's very draining.
Yes, we can do it, but no, it's not like.
Uko kwa group, si ndio?
Nataka nikufanyie nini?
Uliza.
Hmm? Yunus.
Uliza Yunus kama mtu anaweza toka competition. Mtaniruhusu tu ni give up. Mniruhusu tu.
Guys, I got drained.
Nimechoka.
She's tired. Very, like, look at her.
Najua hata nyinyi mna feel vibaya kila siku nakuja kuambia tumieni pesa, tumieni pesa, tumieni pesa. It's very exhausting, it's very draining. Alafu hizi vitu si vitu tulikuwa tumeambiwa at the beginning of the competition ama before tukuje huku. Si vitu tulikuwa tumeexplainiwa. Si tuliambiwa kuna grand prize and you're coming to compete with other countries. You are not told eti kuna voting ya do na tunafaa kuambia watu watu votie na pesa. You are not told. One was Yunus amesema. Umetext Yunus. I just came to say I'm sorry. I tried. I tried. I tried. I was so happy to represent Kenya, lakini si kwa kitu kama hii. Siwezi ruhusu niendelee kuwatumia hivi. So allow me to just
Sheryl, nauliza.
Nataka ongelea story ya Sheryl Gabriella, sijui what nations, eh? Watu wanahost hiyo kipindi hiyo, sijui hiyo mashindano, wamevaa Crocs wamparara, wanaka sijui aje, wajielewi, wanaka tu hoe hai, ndo watapatia mtu 12 million. Alafu kwa hiyo mashindano kuna watu contestant wengine kama watatu wao ndo wamewaleta wao. Alafu hizi nchi zingine mmeokotokotwa hivi, mwapimwa akili. Hii game ikianza, wana make sure wana kumake you feel una win. In fact, wewe ndio uko number one. They'll make you feel you're winning. Eh? Na ukweli vile amesema, hautapewa zile rules ngumu ngumu, utaona kabisa hii kitu ni rahisi, hiyo 12 million wapi? Hey. Na tena hiyo pesa ya kuwapea nyinyi hiyo 12 million eti mshindi haitoki kwa mfuko yao. Muone hizi match za daily, kila siku match match, wameona match kuna vile watu wengine si strong watatolewa ama sijui kutaendaje. So na si game peke yake, All Nation sijui nation nini nimeona contestant sijui nini nation nimeona. Hey.
Kuna ingine bado sijui inaitwa nini, the same same thing. Unashinda tu na bendera. Kwanza wanakuonesha unaweza kulipia ndege na kulipie inaitwaje, eti pali accommodation. Mara ya kwanza ukienda utapikiwa nyama, utakula, utashiba. Ngoja kikupite pite masiku. Machungwa na maji. Cabbage chemsha, unateseka, unaona vile Sheryl amekonda jamani. Hatuniwezi. Kila siku game mpaka date 19. Sasa wameona mambo ya game haiendi vizuri. Pesa ingi vile inafaa. Wamesemaje? Lazima ukuwe na 85K and above. 85,000 kila siku ndo uwekewe points. Na mara kwanza ilikuwanga 25,000. Sasa ni 85. Hebu niambie. Hebu niambie, utauza matako wapi upate hiyo pesa? Hata Ruto apati hiyo. Mshahara ya Ruto si ni 20,000. Surely. Hii ni wizi wa mabavu ama wa akili? These people are thieves. Nilikuwa na kapo naangalia hizo games zinachezwa nasema kwa akili sasa. Eti unachonga waru, unaweka kwa weighing scale. Yaani vitu zenye hazieleweki. Na jembe kwa roho 12 million. Vitu kama hivi. Akili yangu inakataa. Yaani red flags nyingi nyingi. Hizi ni game gani? Na wanakadi date 19. Imagine. Hapo utakuwa umekonda. We, hawa watu ni wezi. Na tena usishtuke wakati zile matches zinakuanga za kushindana. Hawa, hii organization ndio ina giftingi opponents. Nimwambia huwezi kosa watu wao watatu hapo wakidanganya ati huyu ni wa hii country, huyu ni wa hii country, kumbe ni watu wao. Watu wao. Tunaangusha hiyo account, wezi nyinyi wa mabavu. Waangalie takataka municipal paper. Mbweha. Na mko na hiyo account, mmezoea. Wameleta watu wao hapo kama watatu wakifanya venye ni wa different countries. Ukicheza nao hii match ya kushindana hii, ndio hao wanatuma huko gift hata zenye hujaiona, yenye moja times 3 inaleta 1 million. Ah, ni wezi. Wacha nikae Nairobi niuze matako yote 9 10 ni tunaanguka na hizo account. Ama naleta ujinga hapa.
Na kujilinda ili hata ukitaka kuchomoka wakunyang'anye kile ulichokuwa nacho. Nasikia mpaka gift, rafiki yangu, si nilikuuliza ile siku nikakwambia gift nde, ukaniambia kumbe wanachukua 10%.
Ah, gifts mulinitumia kwa akaunti yangu inabaki kwangu. Siwapi.
Sasa ile 10% inabaki wapi?
18%.
Nasikia kuna 10% mahali.
Enye tulikuwa tunawapea ni 25K coins kwa live ya hiyo Battle of Nations, alafu hizo za votes, votes ni zao zote.
Yaani muwape pesa na vote pia wakule. Sasa na hiyo pesa sasa $800.
Alafu wameweka rule ingine leo eti usipo vote na 85,000 and above haupati point.
Sasa kama ni hivyo jirani, si ujitwe tu mapema watu wako wasikutoroke.
Nakuja nyumbani Boscan, nakuja nyumbani.
Ndio naangalia flight.
Fanya hivi kwa sababu at end of the day don't call me, I'm very busy motherfucker, I'm very busy discussion. Umesikia?
Yeah.
Nilikuambia kitambo hawa watu niweze. Nililetewa udaku chini ya maji ya kia Mungu na mtu ambaye anajua hii issue mwanzo mwisho. Na akaniambia mwisho wa
Inaonekana Boscan ni sisi ndo tunajichangia hiyo 12 million.
si ndio, si nilikuambia, lakini hiyo kitu nikakwambia pesa ambayo mnavote hapo. Thank you my darling. Ni pesa ambayo mnavote hapo, ni pesa ambayo ya kuja kutafuta mshindi. Hawana kitu, ni maskini. Can you imagine 800 na siku ambazo umekaa hapo every single day na unakuchezesha hizo games.
Guys, tuone vile atarudi nyumbani.
Na maana mwisho wa siku hawa mafanzi wako hawa wanaweza watakuchoka for no reason, na wewe kunafanya kitu ambacho labda ni cha maana, kumbe kugundua kuna una dina na wezi.
Exactly. Yeah, for real.
Rudi tu nyumbani Sheryl, rudi tu nyumbani na hakuna njia nyingine. Sasa hapo sasa utafanyaje na hiyo contract inasemaje? Mungu ongea kwa Kiswahili.
Contract haisemi, nimeona haisemi anything kuhusu ku quit. Haisemi anything.
Na hizo
Like hakuna consequence, hakuna consequence.
Hakuna consequence ya kutoka.
She can do it.
okay, na pesa labda ambayo watu wameshavoti kwa upande wako ni pesa nyingi na itaenda bure hivi.
Hapo sasa ndio shida, sidhani watanirudishia ama watanipea.
Unajua tu ni wajanja, unajua mambo mnafanya posheni ni kama series ile akina Mwitina akina nani.
Ni series pia, wewe mwenyewe ulikuwepo katika hiyo series. Ni the same. Sema hawa ni wajanja wale ambao kuwaleta kwa ground ili hata akitokea mambo wa wanyonge. Ulifanya vizuri kuja na nani hapa na huyu sister yako mwingine. Maana sasa imagine ungekuwa peke yako, ungekufa na depression hapo. Majirani popote mlipo, hakuna kulala, amkeni, kumekucha, angusheni akaunti zote. Angusheni akaunti zote, hasa ile akaunti yao, ile akaunti yao kubwa, ile ambayo wamebuild kupitia hawa watoto wetu hawa. Mfanye chini juu, munaandika scam, scam, scam. Mumeelewa? Wezi matapeli, wezi matapeli namna hiyo. Hakuna kulala, hatujawahi kushindwa kitu. Tumetumia pesa nyingi sana. Kama mimi hivi ni sina
Boscan wanasema before tuangushe account nirudi kwanza.
Eh, juu Boscan tuko kwa wenyewe ujue, like we are in someone else's country right now.
Sasa wana uhakika gani kwamba wewe ndio umeangusha na internet ina watu wengi, kama labda hao ni wao wenzao? Hakuna kitu kama hicho.
Haya, tuende nalo.
Ni tunaenda nalo, hao wenyewe wenzao wanalalamika. Lano nalo bwana, kwani wewe ndio na watu peke yako? Sina pia hao wote ni majambazi, wanajuana hao. Twende nalo, tunaanza na ile main ile ambayo tuliikuta ikiwa na 4K, sasa hivi inakaribia 200 kwa nguvu zenu.